Tumetembelewa leo na my sister ambaye yuko hapa. Kuja mami, na Mungu akubariki. Asante. Tumetembelewa na wangapi wanajua huyu msichana ambaye alitrend some days? Wangapi wanamjua? Inua mkono wako juu kama unamjua. Unaona wewe ni celeb. Na wewe una emotions and you love God na Mungu anakupeleka mbali. All wakati wote nimekuwa nikihubiri mpaka akisikiza stories za watu, amekuwa all away akilia. Amelia kuanzia mpaka nikamhurumia. Unajua namuangalia tu. Amelia. Ni kwa nini unalia? Why are you crying?
I really thank God for my life. Kwa kuwa na uhai ya uzima ya maisha si kitu ya
Si kitu ya kawaida.
kawaida. You're doing a very good work.
Amen.
May God really bless you.
Amen.
Wengi wanakutafuta sana. Wengi wameona kazi yako. Wengi wamekutambua.
Amen.
May God bless you so much.
Nimeona umehurumia hawa mama sana. Kwa nini?
Inaweza kuwa ni mama yangu huyo.
Amen.
Inaweza kuwa ni baba yangu. Inaweza kuwa hata ni ndugu yangu. Si maombi tu. Si maombi tu. Wengine wanataka msaada ya kifedha.
Oh. Wengine wanataka pesa. Ndiye anasema si maombi peke yake, kuna watu wanataka fedha, wasaidiwe na pesa ndio waendeleshe maisha yao.
Asante Pastor.
Asante.
Uliniita.
Tulikuona una trend sana kule mitandaoni.
Yes.
What happened? Kwa nini ulitrend hivyo? Ama nini ilisababisha kuja tu hapa juu, kuja hapa juu? Hapa ndio pazuri. Najua sasa wewe tumepata pastor wa Salvation Healing Ministry. This is going to be our pastors here. Wangapi watapokea pastor wetu, our new pastor here in Salvation Healing Ministry? Our new pastor. Kwa nini what happened? Nini kilifanyika? Yeah, najua nini kilifanyika, tunajua, but is it your boyfriend ama who is that person?
Ni mtu tu pia niliamini.
Ni mtu uliamini.
Ni mtu niliamini kama mtu nilikuwa na date.
Mmedate for how long?
Almost 7 months right now.
7 months.
Yes.
Wow. Now, who leaked the video?
He did.
He leaked the video.
Yes.
Ame apologize.
No.
Amekupigia simu.
No. Tujaimpata hadi leo.
Hamjaimpata. Na wewe umeamuaje, utamsamehe ama mtaendelea na kesi?
Akijitokeza.
Akijitokeza akuombe msamaha.
Akijitokeza.
Utamsamehea.
Yes.
Okay. Na nini nakusumbua sana? What is disturbing you so much?
Ever since the video trended, maisha yangu ilisimama. Nyumba yangu ilifungwa.
Oh. Nyumba yako ilifungwa.
Mtoto wangu hajaenda shule. I'm a single mom of one.
You are single mother of one.
Yes. Yes.
Unaona? Na ndio maana nilitafuta huyu msichana. Mimi yoyote anachukiwa, mimi ndio napendanga.
Oh yes.
Yoyote anapigwa, mimi ndio napendanga. Mimi niliona huyu msichana katika video, nika feel, nikajua this girl is passing through some things. Na Kenyans hawawezi muelewa. Wakenya hawatamuelewa, watamrushia mawe, wamrushie mawe hata ana roho kubwa. Mimi wakati nishikwa na scandal ya 310 karibu nijiue. Lakini this girl amepata mpaka nguvu ya kuja kanisani. Unasikia nyumba yake imefungwa, mtoto wake haendi shule. Ehe.
Nakaa na rafiki yangu. Ule pale ni Grace.
Grace kuja. Mungu akubariki. Yeye ndiye amekuhost.
Huyu ndo alinitoa akanipeleka hospitali nikikunywa sumu. Huyu ndo aliniokoa.
Wow, wow. Kuna marafiki wazuri. Mpigie Grace makofi. Grace hakutaka kujua Kenyans wanasema nini, alikupeleka hospitali.
Ameshughulikia kila kitu mpaka mahali hapo. Nakaa kwake. Anapigwa vita juu yangu.
Oh.
Hadi wazazi wake.
Kai. Sasa oh.
Haikuwa makosa yangu.
Angalia Grace analia. Ai, mimi najua haikuwa makosa yako, si makosa yako. It's just a mistake. Mistake happens. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Endelea mami.
Na kwanza naomba kuomba msamaha kwa Wakenya. That wasn't appropriate. Ni maisha imekuwa ngumu hadi mahali nimefika. Nimepigwa vita, wazazi wangu wamenipiga vita, kuna mtu kwetu ananiongelesha. Sasa nimebaki tu na Grace.
Na Grace. Na umebaki na Pastor Kanyari.
Pastor Kanyari.
Yeah.
Asante.
Mi ni hug, ni hug. Wow. My new sweetheart in town. My new sweetheart in town. This girl ametrend sana, but mimi naelewa. Anasema ni maisha. Alikuwa anatafuta. Lazima afurahishe huyo mwanaume ndiye aone kama atapata kakitu. Yeye ni single mother of one. Mlikuwa mnataka afanye nini? Si saa ya kumpiga vita, ni saa ya kusimama na yeye. And today, because you are my friend, nimekubariki na 50,000. Thank you so much. Thank you, my God. Wow. Wacha tumuombe. Father, in the mighty name of Jesus. Asante Yesu, ni kwa ajili ya huyu msichana nimemweka mikononi mwako. Mimi nampokea kama sister yangu. Nitampenda kama my own sister. Jehova mbariki kuanzia leo. Mfungulie milango maana wewe ni Ebeneza. In Jesus name I say amen. Sawa mamangu. Just come, my sweetheart.
Thank you.
Wow. And from today you are our pastor here. Wewe ndio utakuwa unatuhubiria. You give us the word.
Asante.
Wangapi mko tayari kuhubiriwa na our new pastor here? Thank you. This is our new pastor. Watu kama hawa ndio wanakuwa na true gospel. Amen. This is 50,000. Nilikuwa nimesema nitakupatia. Wow. This 50. 10, 20, 30, 40, 50.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu.
Asante. Asante, na mtabeba unga, mbebe unga ya kukula. Sawa? Pakiti mbili, pakiti mbili. Na uchukue namba yangu ya simu, tuwe tunaongea. Hii 50,000 haiwezi kutosha, lakini tukiwa pamoja na you become my friend, najua you will never be chini tena, utakuwa juu.
Thank you so much.
Hii 50,000 nimekupea.
Asante sana.
Hesabu usiwe haijafika. Kaeni pale, kaeni hapa kwa kiti yangu. Kaeni hapo, sit down there. Kaa hapa. Mmoja hapa, mwingine hapa. Thank you. Wapigie makofi there. Hesabu mpaka ifike. Sema amen. When you stand, ukisimama na wanyonge, Mungu atasimama na wewe.
Oh yes.
Wakati nilishikwa na scandal ya 310, I told God, hakuna siku nita underrate watu. I will always stand with the people. Na ningeomba mpaka rais wa nchi hii ambaye tunaheshimu, rais wetu ambaye anaitwa Ruto, aite hata Pastor Kanyari, aniletee hata milioni kama 10 hapa, tusaidie wale watu ambayo wako na mashida, kwa sababu mimi peke yangu sitaweza. Sasa mnataka huyu msichana ajiue, eh? Juzi hata nimeona Musili alitembea na yeye mpaka Musili akaogopa, maana watu wamepiga Musilia, wanasema Musili, wanapiga Musilia, wamepiga Musilia, wamepiga Musilia mpaka Musilia akaogopa. Lakini mimi siogopagi vita. Mimi I will stand with that girl. Hata kama ni biashara anataka, aniambie ni biashara gani, to pump biashara. Nitaita watu wote marafiki, arudi juu, hata tumiwa na wanaume tena.
Kwa ajili ya pesa.
Amen.
Atatumia pesa yake.
Amen.
She is a single mother. Mimi kama kuna kitu nahurumiaga mtu, ni mtu kuniambia ni single mother. Single mother. Nilimuona akitrend kwa TV, nikasema huyu msichana awisha kuja kwangu. Nilifeel vibaya vile mimi nilifanywa, siwezi taka kuona mtu akifanywa. Siwezi taka kuona mtu anateseka. Na ndio maana hii kanisa ulikuja ukuwa na shida, niliambia chairman wangu, sikiza watu. Watu wakija wako na shida. Kama ni shida tunaweza solve, wasaidieni. Kama ni ya pesa, wasaidieni kama mnaweza solve. Kama ni ya chakula, wasaidieni kama wanaweza solve. Kwa sababu mimi hata kama hii ni kanisa, pia hii ni mahali ambapo Mungu anasaidia kwanza watu wanashiba, baada ya kushiba Mungu anasimama na wao. Kwa hivyo hata wale wako huko nje ni matajiri, leteni misaada yenu hapa. Matajiri wa Kenya, leteni misaada yenu hapa. Hata msinipe pesa mimi nimetosheka na pesa. Kujeni msaidie washirika wetu ambao wamejaa kwa hii kanisa, ambao kila siku wanalia. Hii ni kanisa ya kusaidiana, kusaidia wanyonge, kusaidia wasiojiweza na watu wale wako chini. Anajua Mungu wa mbinguni atawabariki. Nataka kupatia watu anointing oil kwa ajili ya wale wametoka mbali. Kuna watu wametoka mbali, nataka nikupe anointing oil. Umetoka mbali na unaamini Mungu wa mafuta, chukua sadaka ya 100 yako moja ama 200. Njoo chukua mafuta hapa for free. Leta sadaka yako hapa ama 50 yako, leta hapa. Pewa mafuta hii, itakusaidia sana. Kuna milango itafungua. Amini Mungu katika sadaka. Mimi ni mtu wa kupeana. Ama